Most High, the Great. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Bila shaka mpenzi msikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Popote pale ulipo, shukran sana kwa kuichagua na kuendelea kuitegea idhaa yako 95.0 Iqra FM, idhaa iliyo tofauti, idhaa inayokupenda kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhan mubarak wa saum maqbul popote pale mlipo. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Ramadhan mwaka 1445, sawia na tarehe 1 mwezi ni Aprili mwaka 2024. Mpenzi msikilizaji, bila shaka ukisikia ile nashid ya Glory
To Allah, unajua kipindi hewani ni Dini ya Haki. Kwanza tungependa tuwie radhi, tumeghafilika na shida ya mitambo, lakini alhamdulillah tumerudi hewani hivi sasa, dakika zikiwa ni kama takriban 25 hivi kama sijakosea, 25 hivi zimesalia, ndo tutaweza kujumuika nao Sheikh Ismail Ofwale pamoja na Sheikh Hamza Nasur katika kipindi cha Dini ya Haki. Bila shaka leo walikuwa wanataka kuzungumzia suala la msalaba na Pasaka, relations between crucifixion and Easter. Sijui kama bado mada iko pale pale kwa sababu ni kama wameghafilika kiasi hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, karibuni sana mpenzi msikilizaji, mimi nafahamika kama Ramla Abdi.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Naam.
Karibuni sasa, sijui kama topiki yenu ya msalaba na Pasaka bado mnataka kuendelea nayo ama mtaweza kupatia tu wasikilizaji fursa ama tuwapatie kama dakika 10 mzungumzie maswala ya Easter In relation to the crucifixion.
Naam.
Then after that maybe you can take 2-3 questions that you can respond to inshallah.
Naam, bila shaka. Mimi nitasoma aya moja katika kitabu cha Quran. Kisha nitamwachia nafasi mwalimu wangu pale naye atoe maandiko mawili labda kwa kitabu cha Biblia, kisha tufungue mlango wa maswali Na mada hii ambayo tumeiweka kwenye meza, yani msalaba au Pasaka, haieleweki.
inshallah.
Hata Mkristo mwenyewe ukimuuliza, je, mnasherekea nini haswa? Anashindwa atakuambia nini, kwa sababu msalaba namna wanavyoelewa ni kule kusulubiwa, jambo ambalo silo la haki. Ukija kwa Pasaka ni jambo lingine pia tofauti kabisa, limetokana na Nabii Musa alayhi salam. Kwa hiyo haya mambo mawili yanachanganywa kumpoteza anayeitwa Mkristo ili asijue haki, aendelee kutokomea katika gizani. Kwa hivyo mimi nitasoma aya moja ya kuondoa msalaba, kisha nirudishe nafasi kwa mwalimu wangu pale, naye achukue nafasi yake inshallah. Kitabu ambacho nimekishika mkononi ni Quran tukufu katika sura ya 3 aya ya 55. Sura ya 3 aya ya 55 inasema, baada ya audhu billahi minashaitani rajim, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa bin Maryam, Yesu mwana wa Mariamu, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hawa maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru kabisa, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Kisha marejeo yenu nyote yatakuwa kwangu, ni kuhukumuni katika yale mliokuwa mkihitilafiana.
Aya hii, sababu nuzul ya aya hii ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuhifadhi Nabii Isa bin Maryam baada ya Wayahudi kupanga njama na kufanya hila za kumdhuru Nabii Isa bin Maryam au Yesu mwana wa Mariamu. Sasa Mwenyezi Mungu alipomuhifadhi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja duniani akapewa hizi habari kuwa hawakumugusa, hawakumfanya lolote, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuhifadhi akamtimizia muda wake wa kuishi. Hii aya inatuambia Nabii Isa bin Maryam hayuko katika zile vitimbi au zile habari za kusema eti Nabii Isa Yesu mwana wa Mariamu alifika kwa msalaba. Hana habari na msalaba wala hajui lolote kuhusiana na msalaba. Na tukirudi katika upande ule mwingine, shehe wangu yuko pale standby, inshallah achukue ushukani wa kuendelea, manake hatuna muda wa kuingia ndani na maandiko mengi inshallah. Karibu shehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Kwa kweli mada hii ambayo tunaenda kuizungumzia ama tunaizungumzia kwa sababu muda tumepata mchache, kwa sababu vile ilivyotangulia kusema ametangulia kusema dada yetu kwamba because of yani technical disappointments tuseme.
Naam.
Lakini kwa sababu ni mada ambayo ni kubwa sana, ni pana sana, ila sisi tunajaribu kuifinya kwa dakika 10 tuone kama angalau will pass the message. Jambo la kwanza ni kwamba mada ambayo inahusiana na msalaba na Yesu ni mambo mawili tofauti. Hii ni kwa sababu leo kuna watu ambao wamesherehekea Pasaka. Wamesherehekea Pasaka kwa madai kwamba ni kukumbuka siku ambayo aliweza kutundikwa juu ya mti nani? Nabii Isa ama Yesu mwana wa Maryam. Habari hizi katika Qur'ani imekataa, ikasema kwamba yeye Nabii Isa kwanza hakuuawa wala hakusulubiwa. Na sisi Waislamu kwa uchunguzi ambao tumefanya tukapata kwamba jambo la kwanza, huyu Nabii Isa alayhi salatu wasalam ama Yesu mwana wa Maryam, ndani ya Biblia yeye vile vile alisherekea Pasaka. Sasa ikiwa Wakristo leo wanasherekea Pasaka, wanasherekea Pasaka gani? Na Yesu mwenyewe pia alisherekea Pasaka. Katika Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 6:4, mfano kitabu cha Yohana 6:4 inasema, na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu. Yaani kumbe Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi, sio siku ambayo imetengwa tu kwamba ni siku ya Yesu kufa. Kama yeye Yesu mwenyewe alikuwepo, alisherekea Pasaka. Je, hii Pasaka inakuwa ni dogma, ni kitu ambacho kimeletwa kikawekwa kwa dini ama ni sheria? Na kama ni sheria ilitoka wapi? Kwa sababu kwa Biblia hakuna. Tukirudi kwa kifo cha Yesu, kuna lugha ambayo Yesu aliweza kuzungumza. Kwa sababu ya muda nitakuwa ni mwenye kutoa andiko hili haraka haraka. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, kwa mtu yeyote ambaye ni msomi wa Biblia, hebu fungua katika kitabu cha Mathayo 12:38. 12:38 Mathayo inasema hivi. 12:38 kitabu cha Mathayo. Yesu alikuwa kwa kazi yake kawaida ya kufunza, akakuja akaulizwa sasa. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kutoka kwako. Hapa kuna wale ambao walikuja wakimuuliza kuhusu ishara. Hapa ndio alikuwa anataka kuzungumzia mambo ya kutokea kifo chake. Vipi aliwajibu? Akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara. Na hapa inakuonyesha kwamba Yesu mwenyewe alikemea watu ambao wanapenda mambo ya miujiza. Wakikuja wakiulizwa anajidai kwamba anatoa miujiza. Yesu anakataza sana watu ambao Wanapenda kuonyeshwa miujiza. Ishara inamaanisha ni muujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio yeye anasema kizazi kibaya cha zinaa cha tafuta ishara, ila haitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku 3 mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku 3 mchana na usiku katika moyo wa nchi. Tukijua kwamba habari za Yona, ukisoma katika kitabu cha Yona kwa mfano, kuanzia kitabu cha Yona 2:17 utapata habari kwamba Yona alikuwa anatoroka kutoka nyumbani kwao ama sehemu ambayo alikuwa ametumwa, kisha baadaye akakuja akaingia kwa bahari, walipokuwa kwa bahari kwa marekebu, ikawa kukatokea msukosuko, kukatokea vurugu ya maji, kisha yeye akatoswa ndani ya bahari. Kutoswa ndani ya bahari akachukuliwa na akamezwa na nyangumi. Nyangumi ile, ndani ya nyangumi akaketi siku 3 mchana na usiku ndani la tumbo la nyangumi. Hivyo inakuonyesha kwamba kama yeye alikuwa ndani ya tumbo la nyangumi kwa siku 3 bila kufa, ina maana Yesu alikuwa anasema hawatapewa ishara ila ishara ya Yona, kama vile yeye alivyokuwa ndani ya tumbo la nyangumi kwa siku 3, hivyo navyo mwana wa Adamu atakuwa siku 3 mchana na usiku. Kwa hiyo inamaanisha bila shaka kwamba Yesu hakufa na wala yani ile madai ya kusema kwamba Yesu alikufa ni story ya pauko pakawa, ila watu hawataki kubali. Lingine la mwisho kwamba kuna Yesu ambaye alisulubiwa akafa msalabani. Yule Yesu alisema Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umenitupa, umeniacha. Huyu ni Yesu ambaye kwamba alisulubiwa kwanza kisha akatoa roho. Tena wanasema alitoa roho akiwa kwenye msalaba. Sasa kuna Yesu mwingine pia anapatikana katika kitabu cha Matendo 10:39. Huyu tena ni Yesu mwingine, wale ambao wana imani kwamba Yesu alikufa msalabani. Huyu ni Yesu yupi ambaye vile vile aliweza pia yeye kufanyiwa haya? 10:39 inasema hivi: nasi tu mashahidi wa mambo yote. Tena hawa waliona kabisa, hawa ni wanasema walikuwa ni mashahidi yote yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi katika Yerusalemu, ambaye walimuua. Waliona mtu ameuawa. Sasa huyu ni Yesu aliuawa, wakamtundika mtini. Huyu kwanza aliuawa, alafu ndiye akaangikwa juu ya mti. Sasa hapo ndio inakuwa kwamba kifo cha Yesu ni historia pauko pakawa, na ndio kwa sababu Pasaka na kifo cha Yesu haziambatani. Kwa sababu ya muda tutakuwa wenye kukomea hapa, labda tumpe dada yetu fursa aweze kutukaribishia maswali hata kama ni moja ama mawili, tuone tukiendelea inshallah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Sheikh wetu Ismail Ufwale pamoja na brother Hamza Nasur. Bila shaka mpenzi msikilizaji, kama una swali lolote, maanake dakika ni kama takriban 11 peke yake zimesalia kabla sisi kutamatisha kipindi, unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari zetu 0727 444454 au 0738 648881, 0727 444454 au 0738 648881. Tukisubiri labda waweze kupiga simu, kuna yule ambaye anauliza kuhusiana na tahajjud. Anasema yeye anafanya night shift ambapo anafanya kazi hadi saa 7 hivi. Haihusiani na mada yenyu, lakini ni muhimu tu tuweze kumjibu, manake anategea. Anafanya shift yake mpaka saa 7 za usiku. Anauliza, je, tahajjud anaweza lala aamke mwendo wa saa 10 ili aweze kufanya hiyo ibada ya tahajjud, ama kabla alale anaweza kuswali tahajjud?
Kwa kweli tahajjud ni kwa sababu saizi ni wakati tunafanya ibada, na vile vile kama yeye alipo kazini ni anafanya ibada vile vile.
Naam.
Sasa yeye kama ataona it's conducive for him kwamba anaweza akaswali baada ya kuwa ametoka kazini, akaswali tahajjud, kisha baada ya hapo akakula sahur, Kisha akajipumzisha kidogo akaamka kwa salati alfajiri, itakuwa ni beta zaidi kuliko vile atakuja kwamba alale amke saa 10, kwa sababu ile saa 10 ndio itakuwa wakati umekimbia na ndio itakuwa wakati wa labda kula sahur na nini, na pia fajiri kwa karibu. Kwa hiyo tunamshauri kama angeweza akitoka kazini ni kwamba ajipumzishe kidogo kama lisali moja, kisha aswali, akimaliza tahajjud kisha ale sahur, alafu ndiye aingie kama kujipumzisha tena mpaka wakati wa fajiri, alafu akishamaliza kuswali salati alfajiri, sijui hapo ndio atapumzika kwa sababu anafanya night shift.
Una maana kuwa kama kazi yake inaisha tuseme 1 or 1:30, apumzike for 30 minutes,
Right. Like what, 30 minutes to 1 hour.
like 30 minutes to 1 hour, then aamke aswali tahajjud.
Yes.
Kwa hivyo ile kulala ni lazima.
Si ingekuwa ni vizuri kwamba ingekuwa ni lazima, kwa sababu Mtume yani ule mbora ni ule kwamba amelala alafu anapata thawabu nyingi, amelala kisha akaamka.
Akaamka ndo afanye ibada.
Naam, kuna aya hapa katika Suratul Bani Israil sura ya 17 aya ya 79. Nasoma kwa uchache, lakini ukipenda unaanzia 78. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika usiku jiondoshe usingizini kidogo kwa kusoma hiyo Qur'ani na ndani ya sala yako. Hiyo ni ibada maalum zaidi kwako wewe Muislamu.
Naam.
Huenda katika ibada hiyo Mola wako akakuinua cheo kinachosifika. Kwa hiyo hapa ina maana kuwa ni wajibu na ni lazima, manake aya haiwezi kuipinga.
Kwa hiyo
Amesema Mwenyezi Mungu, ili ibada yako ikamilike ni lazima ulale. Unasikia aya inasema nini? Jiondoshe usingizini, yani lazima ulale alafu ndo uamke.
Okay.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo inaeleweka vizuri, yeyote yule anasikiliza au aliyeuliza swali, kulala ni lazima, na ukiwa haujalala, haujafunika macho hata kidogo, ukisimama kwa hiyo ibada haisabiki ni tahajjud.
Oh, yes, abiki kama tahajjud.
Naam.
Natumai Brother Salim Hamad ameweza kupokea hilo jibu kutoka kwenu. Shukran sana mpenzi msikilizaji, vile vile pia wewe pale nyumbani kama una swali lolote kuhusiana na Pasaka na msalaba na Pasaka ama crucifixion in relation to the Easter holidays, bila shaka wasiliana nasi, manake takriban dakika 7 tu ndo zimesalia.
Naam.
Nambari zetu 0727444454 au 0738648881. Lakini tukiendelea kusubiri, okay, kuna mtu anapiga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iqra FM. Hello. Hello. Tumempoteza huyo, bila shaka ukirejea itakuwa sawa zaidi, lakini mnaweza endelea kuzungumza tukisubiri tu watu waweze kupiga simu inshallah.
Okay, inshallah. So tulikuwa tunazungumza kwamba Pasaka na msalaba ni mambo mawili tofauti, kwa sababu msalaba inahusiana na mtu ambaye eti wamefanya makosa kisha sasa wanatoa adhabu ya kuwa wanaangikwa juu ya mti.
Naam.
Ni kitu ambacho iko wazi kabisa kwamba huyu ni mtu amefanya makosa. Katika Quran nadhani ukisoma katika sura ya 5 aya yake ni ya 33.
Naam.
Niwie radhi niweze kuchukua.
Sawa
Sawa sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iqra FM.
Salamu alaikum. Huyu ni Ibrahimu nikiwa hapa Ruai.
Karibu sana Ibrahim.
Nauliza mwalimu hivi, kwa Biblia kuna andiko lolote linasema Pasaka ni amri kwa Wakristo?
Naam, swali nzuri.
Asante.
Swali nzuri.
Naam, shukran sana Brother Ibrahim.
Naam, kama vile nilikuwa nasema ni kwamba Ibrahim, tupata swali lako tutakujibu sasa hivi. Ni kama vile nilikuwa nasema, ukisoma katika Quran sura ya 5 aya yake ni ya 33. Hii sheria ya kuwa mtu anaangikwa juu ya mti ni anakuwa ni mpinzani wa Mwenyezi Mungu, amemkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anakuwa amekosea manabii na amekosea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo adhabu yake ni Mmojawapo ni kuangikwa. Basi inasema hivyo basi malipo ya wale wanaopigana na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kufanya aliyowakataza na kufanya uovu katika nchi ni kuuawa au kusulubiwa au kukatwa mikono yao na miguu yao kwa mabadilisho. Kwa hiyo unapata kumbe huku kwa kumsulubu mtu ama kuuawa inakuwa ni kama huyu mtu amefanya makufuru akawa ni mwenye kuuawa. Sasa ikiwa leo watu wanasherekea Pasaka na ili hali sheria ni kwamba yule ambaye amemkufuru Mungu ndiye anasulubiwa siku hiyo, itakuwa sasa ni kama vile hawa wanasherekea kwa kukufuru Mwenyezi Mungu, wanaifurahia.
Mm.
Unaona, so inakuwa ni it contradicts its hiyo message yenyewe inakuwa ni haieleweki, kwa sababu ikiwa Yesu wetu anadai alifilia dhambi zao, tuweke hivyo kwamba alifilia dhambi zao, amebeba msalaba.
Mm. Mm.
Ndani ya Biblia inasema mtu yoyote ambaye amewekwa msalabani, yeye amelaaniwa na Mungu.
Naam. Mhm.
Yeyote ambaye amewekwa juu ya msalaba anakuwa ni mwenye kulaaniwa na Mungu.
Mhm. Naam.
Sasa ikiwa yeye amebeba dhambi zao kwa laana, kwa ile laana, na tayari ako na laana ya Mwenyezi Mungu, wanataka kutuambia kwamba Yesu atakuwa aini mbele ya Mwenyezi Mungu ataenda motoni, kwa sababu yule ambaye amelaaniwa anaingia motoni, na yeye amebeba dhambi zao, amefanywa laana kwa ajili yao, ina maana yeye anaenda motoni.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu leo kama umenibebesha mzigo, ina maana kwamba mimi ndio nitasikia uzito.
Kabisa.
Wao utakuwa unatembea bila wao, ina maana wao hawana dhambi na wataenda peponi bila mushkila yoyote.
Kweli. Mm.
Dhambi yote watamwekea Yesu.
Mm.
Kwa maana hiyo Yesu kwa madai hiyo anaenda motoni.
Mm.
Sasa wao wanasherekea kuingia kwa Yesu motoni, ndio tuweke hivyo.
Ndio swali eh.
Unaona? Kwa hiyo sherehe ya Pasaka na msalaba ni mambo mawili tofauti, na vile tunavyosema kwamba hata wale ambao wanadai kwamba Yesu kauawa ama kafa hawana hakika na jambo hili.
Mm. Mhm. Mhm.
Kila siku wanakuja na mambo mengine tofauti tofauti. Ndugu yangu Ibrahim, kwa kweli hakuna mahali ambapo imesemekana kwamba Pasaka ni sherehe ya Wakristo. Hakuna. Tumepata ndani ya Biblia inasema ni sherehe ya Wayahudi.
Ya Wayahudi. Mm.
Na ilikuwa ni sababu gani? Ilikuwa ni sababu ya, ilikuwa ni wakati ule Musa, Mwenyezi Mungu alikuwa analeta adhabu yake. Kwa hiyo akawapatia ishara wakuwe wenye kukaa ndani ya nyumba. Sasa baada ya kuwa ikawekwa alama kwa milango yao, ile adhabu ikapita. Sasa ile adhabu ile sherehe ambayo walikuwa wanafanya hiyo ndio ikakuwa kwa sababu ile furaha, Mungu akapatia sherehe ya Pasaka, wakawa wanai sherekea ile Pasaka. Sio sherehe inahusiana na Wakristo, la, ni sherehe inahusiana na Waisraeli peke yao.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iqra FM.
Salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ramadhani Mufadhi huyu.
Naam.
Na pia kwanza mimi napongeza kipindi na pia Ismaili na Hamza napongeza.
Naam.
Kwa hivyo kuhusu Pasaka, mimi naweza kusema kwamba Pasaka ilikuwa ni Wayahudi wakitoka utumwani huko, lakini maneno ya kusema kwamba Kristo akasulubiwa, Yesu akasulubiwa kwa ajili ya ukombozi, hiyo ilikuwa ni uongo, kwa sababu kwa wale wanaofikiria hiyo wanafanyia hasara, kwa sababu Qur'an inatuambia katika sura ya 157 kuna mtu mwingine aliangikwa kule msalabani, sio hakuwa Isa. Kuna mwingine aliangikwa pale, na huyo mwingine wakadhani ni yeye, akaonyeshwa jambo hili, akaelezwa vizuri, na hiyo ni uhakika kwamba hakuwa Isa bin Maryam, alikuwa mwingine aliwapi. Shukrani sana.
Naam, shukran sana Ramadhan Mufat.
Sawa sawa. Kuna kitu kimoja ambayo leo tunajua kwamba ibada hii ya kuwa watu wanasherekea Pasaka ama wanasherekea kufa kwa Yesu ni Paulo ndiye alileta hii.
Mhm.
Alizungumzia juu ya habari hiyo katika Galatia 3:13.
Naam.
Lakini ukweli ni kuwa yeye mwenyewe Paulo anasema yeye hakuonana na Yesu, hata mjui alikuwaje. Wapi inasemekana? Yeye anazungumzia juu ya Pasaka, anazungumzia juu ya kifo cha Yesu, lakini yeye mwenyewe hakumuona. Wapi inazungumza? Angalia katika kitabu cha Wakorintho wa pili 12:2 anasema, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Sasa si ni Yesu ndio yuko mbingu ya tatu na alinyakuliwa? Yeye anadai alinyakuliwa, si kuuawa. Lakini tena kwa madai yake pale anasema alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa hiyo it's a total confusion. It's quite confusing.
Muda bado upo au?
Itakuwa sijui muda upo.
Naongezea kama dakika 2.
Naam, suala la msalaba kwa hawa ndugu zetu wenyewe, namna Qur'ani inavyosema, kweli hatuna muda katika hiyo aya. Ramadhani ameitoa 4:157 Inasema wako katika shaka na jambo hilo, manake wakiulizwa wathibitishe hawawezi.
157.
Angalia kitabu cha Mathayo, Mathayo 18 mstari wake ni wa kwanza pale.
Ehe.
Kuna wale watu walikuwa na Yesu one on one, walimuuliza Yesu, wanataka kujua, je, ili tupate uzima wa milele ni lipi au ni nini ambacho tunatakikana kufanya?
Naam.
Tunatakikana tupate andiko ambalo linasema msubiri kwanza nisulubiwe msalabani, nimwage damu, alafu nyinyi mtapata uzima wa milele.
Kabisa.
Hilo ndio andiko tunataka tupate kwa Wakristo. Unaona? Kutokana na Benson vile amesema, je, kuna andiko linazungumzia Wakristo kuhusu mambo ya Pasaka? Kwa hakika hamna, na Biblia inazungumza direct kwa wana wa Israeli peke yake.
Naam.
Sasa hebu sikiliza andiko mwalimu, usome hapo.
18:1.
Ehe, tusikilize Yesu alisema mambo ya msalaba au aliwaambia nini?
Mathayo. Inasema saa ile wanafunzi wake wakamwendea Yesu akisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Naam.
Akaita mtoto mmoja, akamweka katikati yao, akasema, amin amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama watoto, kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Sawa kabisa. Kwa hivyo andiko hili linatuondoa kwa habari za kusema mambo ya msalaba haipo. Yesu hana habari. Yesu aliwaambia nyinyi msipoongoka na kuwa sawa na huyu mtoto. Yaani baada ya kuleta ule mtoto pale mbele aliwaashiria yule mtoto. Unajua mtoto hana dhambi, mtoto ni sawa na malaika.
Naam, naam. Kabisa.
Hata ukimchapa mtoto atalia, atazunguka around nyumba, kwenye nyumba na atarudi akiwa anacheka.
Arudi hapo hapo.
Unaona? Kwa hivyo Yesu anasema ili upate uzima milele ni lazima ushuke chini, ufanye toba, uwe sawa na ule mtoto, ndio utapata uzima wa milele. Yesu hakuzungumza habari ya msalaba, na msalaba ni alama ya shetani ambaye shetani ndio analeta ukombozi huu. 22:3 tumalize hiyo chapter. Chap chap.
22:3 Luka.
Luka, kazi ya shetani.
Kazi ya shetani. Kama unaamini msalaba, basi unaamini kazi za shetani. Inasema hivi, shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ndiye mmoja wa wale thenashara.
Naam. Ndiyo.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mkononi mwao.
Ndiyo.
Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha.
Sasa shetani baada ya kufanya kazi hii au kitendo hicho, alikwenda akiwa amefurahi, kazi yake imekamilika.
Kabisa. Yani shetani ndiye anapewa, anapewa
Unaona? Na hawa ndugu zetu nao wanasema Good Friday. Good Friday ilikuwa juzi. Maana ya Good Friday nini?
Yani
Yale mambo mabaya mabaya, Unaona eh?
kazi ile ilifanywa. Naam.
Kwa hivyo muda hatuna muda, lakini mambo ni mengi ya kusema.
Inshallah.
Acha tutaachia hapo inshallah.
Tukomea hapa.
Naona next week Mungu akitujalia tutaingia ndio tutachambua vizuri, tuingie ndani ya mada kabisa kabisa ili ifahamike vizuri. Shukrani.
Bila shaka shukran sana Sheikh Ismail Ofwale, Hamza, Brother Hamza Nasur, shukran sana kwa wakati wenyu. Bila shaka shukran sana kwa kujumuika nasi siku ya leo. Mpenzi msikilizaji, hatuna budi ila kutamatisha kipindi cha leo ambayo imekuwa fupi sana but very nice, very sweet.
The combination is very nice. Mimi nimefurahia zaidi.
Naam. Naam.
Natumai pia pale nyumbani mmeweza kufurahia. Mimi nafahamika kama Ramla Abdi, endelea kuwa nasi.
سبحان الله والحمد.